Wa an yajtaniba alqada fi asharati mawadhi'a, lakini kadhi huyo inatakiwa ajiepushe yeye kutoa hukumu fi asharati mawadhi'a, katika nyakati 10. Nyakati hizi 10 hizi au sehemu 10 hizi inatakiwa kadhi ajiepushe yeye kutoa hukumu. Kwanza, inda alghadhabi, wakati yeye atakapokuwa yeye amekasirika, asitoe hukumu kabisa kadhi. Lakini ya pili, waljuu, kadhi anapokuwa yeye anahisi njaa asitoe hukumu. Lakini ya tatu, walatash, anapokuwa na kiu kikubwa kabisa asiende akatoa hukumu. Lakini ya nne, wa shiddati ashahawa, anapokuwa ana hamu kubwa ya kujamiiana ye na mke wake, basi wakati ule ana hamu ya kufanya jimai, aende kwanza, asiende kutoa hukumu mpaka kazi hiyo kwanza iishe. Lakini ya tano, walhuzn, wakati anapokuwa na huzni kubwa, basi yeye asitoe hukumu. Walfazai almufriti, anapokuwa yeye amepata fazaa. Haya, walfarahi almufriti, na furaha ambayo iliyopindukia au furaha ambayo iliyopitiliza, kafurahi kupita kiasi, asifanye yeye kutoa hukumu. Wa inda almaradhi, na wakati atakapokuwa yeye anaumwa asiende kutoa hukumu. Wa mudafaati alahbathaini, na wakati wa kubunwa, yani wakati atakapokuwa yeye amebwanwa na haja kubwa na haja ndogo, asiende yeye kutoa nini? Kutoa hukumu. Wa inda nuas, na wakati wa usingizi asiende kutoa hukumu. Wa shiddati alharri walbardi, na wakati baridi inapokuwa kali sana na joto linapokuwa ni kali sana, yeye asitoe hukumu. Insha Allah, kwa leo hii tukomelee hapo, tutaendelea na CD ya pili, maana haya kama tungeamua kuyazungumza kwa urefu basi yangechukua CD nyingi zaidi, tunakwenda kwa mukhtasari mukhtasari. Basi ipo siku tutataja katika vitabu ambavyo mambo haya yanapatikana au sehemu gani zinapatikana. Wabillahi taufiki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.